Tatokea wakajulikana na nilijulikana. Wameanza kujulikana. Nimewaita leo tuzungumze haya ambayo yameandikwa na magazeti ya Uingereza tangu jana juu ya hao watu wasiojulikana. Ilikuwaje kwa ushahidi uliotolewa kwenye mahakama ya Uingereza imeitwa ni tukio liwa mbunge na mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katikati ya vikao vya bunge akiwa kwenye maeneo ya majengo wanayokaa viongozi wa serikali ambayo kwa kawaida yake huwa yanalindwa masaa 24, yanalindwa usiku na mchana. Hilo shambulio, jaribio la mauaji lilifanyika mchana katikati ya majengo ya serikali wanayokaa mawaziri, mkuu wa bunge, naibu spika Tulia Ackson wakati huo alikuwa anaishi mle, waziri Harrison Mwakyembe alikuwa anakaa mle, waziri wa madini. Eneo hilo lilikuwa sio tu lina ulinzi masaa 24, lilikuwa vile vile na kamera za CCTV. Kwenye hilo jengo nililokuwa nakaa lilikuwa na kamera za CCTV. Na kama mtakumbuka, siku 5 baada ya shambulio hilo, aliyekuwa mkuu wa polisi wa mkoa wa Dodoma alikuwa anaitwa Moroto sijui, alitangaza kwenye vyombo vya habari kwamba polisi walikuwa wamepata footage, wamepata zile picha za hiyo CCTV kamera iliyokuwa inatazama ile parking lot ambako nilishambuliwa. Mkisoma magazeti ya tarehe 12 Septemba mtaona RPC Moroto alithibitisha kwamba wamepata hiyo CCTV footage. Sasa pamoja na ulinzi wote huo, mtakumbuka kitu ambacho tumekisema na mimi nimekisema miaka yote. Nilishambuliwa kwa sababu siku hiyo ulinzi uliondolewa. Dai tena. Wakati ule kwa sababu sikuwepo nchini, nililazimika kupelekwa nje kwenda kwa ajili ya matibabu. Serikali ya Magufuli walidai kwamba watalichunguza nitakaporudi Tanzania. Nimekimbia kesi kama mnakumbuka, na nitakaporudi ndio wataanza kuchunguza. Hawajachunguza mpaka sasa hivi. Hata kuitwa polisi kwenda kuulizwa, hebu tuambie uliona nini? Kwa sababu mimi niliona walionishambulia vijana wawili, lakini kuitwa na polisi kama sehemu ya uchunguzi kwenda kusema niliona nini, hata hilo hawajawahi kufanya. Mimi naamini hawajawahi kufungua hata jalada. Hawajawahi kufungua hata jalada. Watu walionipeleka hospitali hakuwa dereva wangu peke yake, na dereva wangu anasema yuko Ubelgiji amekimbia. Lakini walionipeleka hospitali walikuwa ni pamoja na mtumishi wangu wa nyumbani ambaye yuko Dodoma mpaka kesho kutwa, na mfanyakazi wa bunge aliyekuwa anafanya kazi Kwenye makazi ya naibu spika tulipeleka kwenye gari yake hospitali, na wao hawajai kuhojiwa, hata kuhojiwa. Kwa hakuna jalada, hakuna hata jalada.